Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mvua kubwa za El Nino zasababisha mafuriko makubwa Afrika Mashariki. Huko Kenya, manusura wapaza sauti.
Hii nyumba naishi ndani inanyesha huku, hata huko kwa kitanda juu. Sasa tumetoa hii mattress kwa kuwa inanyesha, alafu pale pia inanyesha, hata imebomoka.
Na leo katika mashinani tutaelekea nchini Haiti. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, kukuletea mada kwa kina leo kikupeleka nchini Kenya kumulika waathiriwa wa mafuriko nchini humo na harakati za usaidizi kutoka Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza basi ni fursa ya Arnold Kayanda na muktasari wa habari.
Asante Assumpta. Naanza na Gaza ambapo leo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amerejea kusisitiza wito wake wa kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka wote na kuepusha zahma kubwa ya kibinadamu kwa watu wa Gaza. Akizungumza na waandishi wa habari mjini NewYork, Marekani, amesema
We are at a decisive moment for the Palestinian and Israeli people and for the fate of the entire
tuko katika wakati wa maamuzi kwa ajili ya watu wa Palestina na Israel na kwa hatima ya ukanda mzima. Makubaliano kati ya serikali ya Israel na uongozi wa Hamas ni muhimu kukomesha mateso yasiyovumilika ya Wapalestina huko Gaza na ya mateka na familia zao.
An agreement between the government of Israel and the leadership of Hamas is essential to stop the unbearable suffering of Palestinians in Gaza and of the hostages and their families.
Itakuwa jambo la kusikitisha ikiwa wiki nzima ya harakati za kidiplomasia kwa ajili ya amani huko Gaza hazitazaa matunda ya usitishaji wa mapigano, kuachiliwa kwa mateka na mashambulizi makubwa huko Rafah.
It would be tragic if weeks of intense diplomatic
Shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM leo limezindua ripoti ya dunia ya uhamiaji mwaka 2024 ambayo inaonyesha mabadiliko makubwa katika mifumo ya uhamiaji duniani, ikiwa ni pamoja na idadi kubwa ya watu waliokimbia makazi yao na pia ongezeko la fedha zinazotumwa kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa IOM Amy Pope amezindua rasmi ripoti hiyo nchini Bangladesh, nchi ambayo iko mstari wa mbele katika changamoto za uhamiaji, na kusema ripoti ya uhamiaji duniani ya mwaka 2024 inasaidia kuondoa utata wa uhamiaji wa kibinadamu kupitia takwimu na uchambuzi unaozingatia ushahidi. Na jukwaa la Umoja wa Mataifa kuhusu misitu kikao cha 19 linaendelea hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani, likimulika mada mbalimbali ikiwemo jukumu la sheria katika afya ya misitu. Akizungumzia hilo, Patricia Kameri Mbote, mkurugenzi wa idara ya sheria katika shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, amesema afya ya misitu ni nguzo ya kuhakikisha afya ya sayari dunia, na kwa mantiki hiyo sheria za kulindwa kwa misitu zina wajibu muhimu sana na sio chaguo bali ni lazima. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, kusikia jinsi msaada wa chakula umewarejeshea matumaini wanafunzi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a junio. Business must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mafuriko yanayoendelea kutikisa nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara hayajaiacha Kenya salama, kwani mvua kubwa zimesababisha mafuriko katika kaunti mbalimbali na kusababisha adha. Umoja wa Mataifa uko mstari wa mbele kuwapatia msaada raia wanaotatizika kutokana na mafuriko hayo. Msimu wa mvua nyingi ulianza mwezi wa Machi na mafuriko yamewaacha maelfu bila makazi. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umetoa msaada wa hali na mali. Yote hayo yanafanikishwa kupitia harakati za ushirikiano kati ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Kenya. Maeneo yaliyoathiriwa zaidi ni ya mitaa ya mabanda kwenye mji mkuu Nairobi. Thelma Mwadzaya alitembelea mtaa wa Kiambiu jijini Nairobi na kuandaa mada hii kwa kina. Kwako Thelma.
Daraja hili ndilo linalounganisha mtaa wa Jerusalem na ule wa mabanda wa Kiambiu, nalo limeharibiwa na maji ya mvua. Mafundi wanajitahidi kufanya ukarabati ili wakaazi waweze kuvuka kwa urahisi na kusalia salama.
Ano Cheng ni mkazi wa Kiambiu na mhudumu wa jamii wa kujitolea na anabainisha kuwa usalama wa wanawake na watoto uko hatarini.
Ile daraja yenye inatu connect Kiambiu na stage 23 iliweza kubebwa. Mi mwenyewe nafanya kazi ng'ambo hii ingine, so unapata wakati nafaa kuwa kazini ninazunguka nazunguka sana, so unapata mostly nafika kazini kuchelewa, and then pia kutoka kazini kama umechelewa, pia unafika nyumbani kama umechelewa. Alafu pia safety yetu kama wamama iko questionable, kwa sababu sasa hivi vijana pia wako na njaa, wakikuona umebeba mkoba hivi kidogo wanataka kujua ni nini umewabebea. Yeah.
Mvua ya msimu wa masika ilianza mwezi wa Machi na maji yamejaa kwenye mto Nairobi. Kingo za mto zimemomonyoka na wakazi wako hatarini, kama anavyoelezea Elizabeth Atieno Aluoch, kiongozi wa wanawake eneo la Eastleigh Kusini.
Sasa hii bridge imeleta shida vile iliharibika, wamama hawawezi enda soko, watoto hawawezi enda shule juu wako at risk, wakienda hata wamama watakuwa na amani.
Mtaa huu wa Kiambiu uko upande wa pili wa daraja na nyumba zimetengenezwa kwa udongo, maboksi au mabati. Nancy Murantisi ni mkazi wa Kiambiu na mama wa watoto watano. Chakula anachopakua ni kwa hisani ya Wasamaria wema wanaowapatia wanawake kwenye kituo kimoja. Mama huyu alijifungua wiki moja iliyopita na sasa mambo ni magumu, kwani hana chakula, ajira na amelazimika kuhamia kwenye nyumba aliyoko sasa kwa sababu ya mafuriko. Wahisani walimpatia vitanda na matumizi mengine na anasimulia.
Hii nyumba naishi ndani inanyesha, huku hata huko kwa kitanda juu. Sasa tumetoa hii mattress kwa kuwa inanyesha. Alafu pale pia inanyesha hata imebomoka na inanyesha ikiingia ndani hapa, na shimo pia ikinyesha inabomoa pale kwa ukuta. Venye nilijifungua sikuwa na kitu, hao ndio wamenishughulikia kupata huu mtoto. Venye nilijifungua wakanilipia.
Watoto hawa ni wakazi wa mtaa wa Kiambiu na wanakutana kwenye kituo hiki cha Dr. Livingstone ambacho ni shule ya msingi kwa ajili ya kupata mlo wa siku na kucheza. Mlo unatolewa na shirika la kiraia la Tushinde ambalo Masi Mugo ni mratibu wake. Masi Mugo anaelezea hali wanayokutana nayo kila wanapokutana na wakazi hawa wa Kiambiu ambao wamepoteza nyumba zao.
Wengi wao wenye tunakutana na wao hawana pa kuishi. Tumeanza kuona wengi walikuwa wanakaa pale karibu na mto, tumewatoa kwa zile eneo tukawakombolea manyumba zingine zenye ziko on high areas kwenye hakuna maji. Pia wale watu tukawasupport na vitanda, lakini kwa sasa vitanda tumeweza kupatia tu familia 44 kwa sasa. Kwa hivyo saa hii namba yetu imezidi, sababu hatutaki kuacha mtoto mwenye amekuja na mwingine sababu yule eti si wa programu yetu. Tumewahudumia wote.
Ni mashirika kama haya yanayofanya kazi na wadau wengine kupambana na athari za mafuriko. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umechangia vifaa na msaada wa dharura kwa wahanga wa mafuriko. Dr. Stephen Jackson ni mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya na anaelezea kuwa mchango wao umeleta tija.
Amongst the kinds of support we've been giving, it ranges from
Baadhi ya misaada ambayo tumekuwa tukigawa ni hema kwa waliopoteza makazi yao, chakula, hela, dawa, vyandarua vya mbu ni baadhi za aina tofauti ambazo Umoja wa Mataifa na washirika tumefanikisha.
to food, to medicines, to cash, to mosquito nets, quite a wide range
Kiasi ya watu 125,000 wamefikiwa.
that we've been able to do, United Nations and those partners together. But in sum, about 125,000 people reached so far. We know more rain is coming. And so we know the problems are going to deepen before better.
Tunajua kuwa mvua bado iko njiani, kwa hiyo mambo yatakuwa magumu kabla ya afueni kupatikana.
And here.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la uratibu wa misaada ya kibinadamu ya dharura UN OCHA, watu wasiopungua 30 wameambukizwa kipindupindu katika kaunti ya Tana River baada ya mafuriko kuvunja kingo za mto Tana. Takwimu rasmi za serikali ya Kenya zinaashiria kuwa watu kiasi ya 200,000 wanahitaji msaada wa dharura. Mwanzoni mwa wiki hii, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ushirikiano na ubalozi wa Uingereza nchini Kenya uliotoa msaada wa shilingi milioni 140 sawa na zaidi ya dola milioni 1 za Kimarekani. Sasa UNICEF inajiandaa kusambaza maji safi na salama, vifaa vya kusafisha maji na vyoo vya muda.
Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na wadau kama shirika la Msalaba Mwekundu wanaofanya kazi kwa karibu na serikali ya Kenya uko mstari wa mbele kuokoa maisha ya Wakenya. Kitisho kipya kimezuka, nacho ni mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza yanayosambazwa na maji kama vile kipindupindu na malaria. Mratibu mkaazi wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, Dr. Stephen Jackson, anakiri kuwa kujihami ni muhimu ili kupunguza makali ya dhoruba za mabadiliko ya tabia ya nchi.
It's building water pans.
Ni kuunda mabenesi ambayo sio ghali kutengeneza ili kulingana maji ya mvua inayonyesha ili kuhifadhi.
Turns, you have water. It's about progressing the move away from rain-fed agriculture to irrigation
Inahusu kukumbatia kilimo cha kumwagilia maji badala ya kutegemea mvua, kupanda mimea inayoweza kuhimili mvua chache kwa mazao na mimea ya mifugo.
drought that can work and then also for livestock.
Kadhalika ni kuimarisha mifumo ya mabomba ya maji taka yanapotokea mafuriko na pia kuwawezesha wakazi kuhimili makali.
It's also about, as we've seen in flooding, it's about improving drainage. It's about improving capacity to respond.
Tunahitaji kusukuma hoja ya kuhimili dhoruba.
So there's many, many different pieces to it. We need a push on resilience.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina, na bila shaka Umoja wa Mataifa utaendelea kuimarisha usaidizi wake. Na sasa ni mashinani, huku ghasia zikiendelea nchini Haiti, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limepanua kwa haraka msaada wake wa chakula na kufikia zaidi ya watu nusu milioni tangu kuanza kwa mzozo, ikiwa ni pamoja na watoto wa shule. Evan Joseph, mama mjasiriamali, anasema mpango wa mlo shuleni umeleta manufaa kwa watoto wanaokimbia ghasia hizo.
Manje a fè anpil bagay pou timoun yo.
Chakula hiki kina manufaa makubwa sana kwa watoto, kwa sababu watoto wengine huja hapa bila kula nyumbani.
Paske gen timoun ki vin la, yo pa gentan manje kay paran yo. Lekòl la pran bonè, y ap prese vini. Yo pa gentan manje.
Shule huanza mapema na wana hamu ya kuja, mosi kwa sababu ni eneo salama na pili kwa ajili ya kupata lishe.
Manje a fè anpil pou timoun yo e pou paran yo. Gen de lè yo pa gentan manje. Manje a fè anpil pou timoun yo e pou paran yo.
Inasaidia sana watoto hao na pia ni faida kwa wazazi.
Gen de lè timoun yo ale se sèl manje sa yo manje a zafè yo rete.
Wakati mwingine ni chakula pekee watakachokula kwa siku.
Gen de lè timoun yo ale se sèl manje sa yo manje a zafè yo rete.
Sisi wazazi wakati mwingine hatuna chochote cha kupika ili kuwapatia chakula nyumbani.
Gen pafwa ou pa gen posibilite pou fè manje bay timoun nan.
Shukran sana Evan Joseph kwa ujumbe huo na hasa WFP kwa ufadhili huo. Nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu la leo. Tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina, lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu HabarizaUN katika Play Store na App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa X zamani Twitter rambaza HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.